Ndugu waandishi wa habari pamoja na viongozi wenzangu wa baraza la uongozi la mkoa pamoja na viongozi wenzangu wa baraza la uongozi la wilaya ya Arumeru, nichukue nafasi hii kusema kwa niaba ya chama ndani ya mkoa wetu wa Arusha ambao una majimbo 7 ya kiuchaguzi, kuleta maoni ya watu wa Arusha ambao ni wananchi wa Chadema pamoja na wananchi wa kawaida ambao wamekuwa wakifika ofisini kwetu na kusema mengi. Leo Arusha tutazungumza mambo 6 ya msingi na muhimu sana kwa taifa letu. La kwanza tunaanza ni kwa nini Chadema hatushiriki uchaguzi. Kumekuwa na kauli nyingi za hovyo za viongozi wakuu wa serikali, viongozi wakuu wa chama tawala CCM wakisema chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kimeogopa na kukimbia uchaguzi. Tunataka tuwathibitishie kwa mahesabu sahihi kwamba Chadema hatujasusia uchaguzi, ila tumekataa uchafuzi wa uchaguzi wa mwaka huu 2025. Jambo la kwanza nataka kuwakumbusha wana CCM na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imekataa kusikiliza maoni ya wananchi na kusikiliza maoni ya watu wachache ambao wamekuwa ndio wanafaidika na taifa letu. 2014 tulikuwa tuna serikali za mitaa. Katika mkoa wetu wa Arusha tulichukua mitaa kwa mara ya kwanza, tulichukua mitaa pamoja na vijiji asilimia 50 kwa 50 na Chama cha Mapinduzi. Maeneo yote ya mijini na majiji kote na baadhi ya maeneo mengi ya vijijini Chadema tulichukua. CCM iliambulia vijijini maeneo machache kama nilivyosema. Kwa uchaguzi wa serikali za mitaa ni wazi, wanajua, na haya na hizi takwimu pia ziko kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwenye local government pamoja na TAMISEMI, wanajua kwamba 2014 Chadema tulishinda maeneo mengi yale ya msingi yenye watu wengi kwa kura nyingi, na ikafika mahali tukawa tunaongoza mitaa yetu. Lakini uchaguzi mkuu wa 2015 kila mtu anaufahamu, kila mtu anaujua, uchaguzi pekee ambao ulitingisha nchi yetu, ambao tuliibiwa kura nyingi baada ya kushinda hata uraisi kipindi kile Edward Lowassa akiwa anagombea kupitia chama chetu. Mimi nianze na hapa Arusha. Kwa hapa Arusha 2015 nawakumbusha CCM vizuri. Namkumbusha msimamizi wa uchaguzi ambaye ni mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ambao ni fake, pamoja na waziri anayehusika na masuala ya uchaguzi TAMISEMI, pamoja na rais wa nchi na mawaziri wake, pamoja na chama tawala, kwamba Arusha tulikuwa tuna jumla ya kata 158. Narudia, tulikuwa na kata 158. Kwenye kata hizi Chadema tulishinda kata 118, zilizobaki ndizo Chama cha Mapinduzi. Hayo ni mahesabu na ni uchaguzi wa 2015. Tuliweza kuongoza halmashauri 5 kati ya halmashauri 7. Tuliongoza halmashauri ya Meru, tuliongoza halmashauri ya Arumeru Magharibi ambako ni Arusha DC, tuliongoza halmashauri ya Monduli, tuliongoza halmashauri ya Karatu, tuliongoza jiji la Arusha. Na pia nitake kusema tuliongoza hata kwenye jimbo la Longido, lakini ule uchaguzi uliibiwa. Lakini mbunge tulimpata pale. Kwenye hayo majimbo yote tulipata jumla ya wabunge 6 kati ya wabunge 7. Hayo ni mahesabu, ni uchaguzi wa 2015. Uchaguzi ambao Chadema tulilinda kura, wananchi wetu walilinda kura kwa damu na jasho. Watu wakawa wanatangazwa saa 7 za usiku, watu wanatangazwa saa 9 za usiku, wanaiba kura, wananchi wakakimbizana kulinda kura kwa sababu ile tume ilikuwa inaiba uchaguzi. Kwa hiyo tunataka tuambie serikali na Chama cha Mapinduzi, Chadema hatujaogopa uchaguzi, hatujasusia uchaguzi, tumetaka reforms kwanza zifanyike ili tuende kwenye uchaguzi ambao ni sahihi, wa demokrasia, wa haki, ili kila ambaye anapigiwa kura na mwananchi aweze kutangazwa na kura ya mwananchi iheshimike. Tumekataa Haya mambo ambayo yanaendelea kufanyika, mfano mzuri kabisa, angalieni uchaguzi wa CCM ndani, wamempataje mgombea urais na msaidizi wake ambaye ni makamu na Nchimbi. Watu wa CCM baadhi wenye akili walikataa, lakini wengi walipiga makofi. Kama uchaguzi wa ndani wa chama chao umekuwa hivyo, tunategemeaje uchaguzi wa kiserikali wakubali kuiachia dola? Kama wao kwa wao ndani wameshindwa kuelewana mpaka wakawa wanaahirisha chaguzi zao mbalimbali, inakuweje leo watuambie kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki? Chadema tumesema tunahitaji reforms kwanza nchi nzima, ili tuende kwenye debe, CCM waone nguvu ya Chadema na ni jinsi gani wananchi wamewakataa. Na tumeona uchaguzi wa Siha, ambao uchaguzi wa Siha kwenye kura za maoni ndani ya chama chao, kati ya watu waliokuwa wanagombea ni naibu waziri wa afya anaitwa Molel. Sasa kama naibu mke wake ametekwa, tukamwona kabisa akisema vijana wa CCM wamemteka mke wake wakaenda naye kwa uchochoroni, walichomfanya hatuwezi kujua, na akawa anashukuru jeshi la polisi kwenda kumwokoa mke wake. Tumeona watu wa CCM wanachoma magari, magari yanachomwa kabisa ndani ya uchaguzi, wanamfanyia hivyo naibu waziri, alafu na kuna polisi na kuna IGP, alafu kuna mwenyekiti wa hicho chama, kuna katibu mkuu. Mpaka sasa hivi wamekaa kimya. Utakuweje uchaguzi ambao Chadema tunakwenda kuwashinda, wanakwenda tena kuwa wananchi wetu? Nitake kukumbusha kabisa kwamba hizi karatasi hizi hapa, mimi leo waandishi wa habari nimekuja na hizi karatasi, mziangalie vizuri. Hizi karatasi zimeandikwa hivi: hatutapiga kura mpaka majina yote yarudishwe. Na hizi karatasi kuna nyingine zimeandikwa hivi, CCM ni yetu sisi sote, na wamesema hatutashiriki uchaguzi, na nyingine bunge uchaguzi uliopita. Hizi karatasi wananchi wamezikusanya sehemu mbalimbali. Mimi ninatokea kule Meru. Mimi mpaka barabarani kwangu nimepita, umekuta watu wa CCM wenyewe wameanza kupata akili ya reforms. CCM wenyewe wanahitaji reforms. Na hizi karatasi, ndugu waandishi wa habari, nimezichukua nimezipeleka kwa katibu mwenezi wa jimbo la Arumeru Mashariki wa CCM. Nimemkabidhi hizi karatasi, bana, angalia hiki ndicho chama chako. Akasema sisi wenyewe hata uchaguzi wa ndani haukuwa huru na haki kwa sababu moja. Wao wenyewe, mfano natolea nakotoka ambako wanasema Nassari ameshinda, wapiga kura wao ni 19,000, lakini waliokwenda kupiga kura CCM ni watu 7,000. Ina maana hata mbunge waliyempata ndani mwao kwenyewe hajafikisha 50% ya kura za ndani za chama chao. Kama tu wananchi wa CCM wamekataa kwenda kupiga hizi kura, maana yake wameelewa no reforms no election. Uzi huu unazuilika kwa sababu CCM wamekuwa ni namba moja, sio kwa sababu wanazungumza Gwajima, sio kwa sababu wanazungumza Polepole, sio kwa sababu wakina Mpina mambo yamewashinda, sio kwa sababu huyu hapa Arusha Mirisho Gambo amepokwa, amekatwa na mtu aliyetoka huko kanda ya Ziwa, kakaa hapa mwaka mmoja, mpango maalum amekuja kupewa hapa ili awe mbunge wa Arusha mjini kwa kupewa. Wamemdhulumu Gambo hata kugombea sikutani na wananchi. Itakuwa ni Chadema, chama kikuu kinachopendwa na watu. Ndio maana tumesema no reforms no election. Kwenye uchaguzi hatushiriki uchaguzi, tutakataa na kuzuia uchaguzi, na tunachohitaji ni kwamba twende kwenye reforms, ukutane na Lissu mwachie huko ndani, tukapige kura, wananchi waamue wanamtaka nani. Nimetoa ushahidi wa kutosha na nimetaja mtu tuliyempa kwamba CCM yenyewe imekatana, imesema no reforms no election. Ndani ya CCM wamebakia watu wachache. Ongoza jiji la Arusha. Huyu unayemuona kushoto kwangu ambaye ni katibu wetu wa mkoa alikuwa ni naibu meya wa jiji la Arusha kupitia Chadema. Na hivyo niseme hatutashiriki uchaguzi kwa namna yeyote, tutazuia uchaguzi, na hivi punde nitatoa mpango ni jinsi gani sisi tunakwenda kuzuia uchaguzi. Ndugu zangu, niende kwenye hali ya kisiasa. Tunajua kabisa, ninyi waandishi wa habari mnajua kwamba kuna watu wamenunuliwa, wamekwenda kufungulia Chadema kesi. Mojawapo ni Said Issa, mojawapo ni Amina Komu. Wazanzibari wametumika kwenda kushtaki Chadema eti Tanganyika tuna mali nyingi kuliko Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, tunataka tuwaambie tumekataa huu uhuni ambao msajili wa vyama vya siasa Pamoja na baadhi ya mahakimu na baadhi ya wanasheria wa serikali wanakubali watu wachache wa Zanzibari kwenda kuishtaki chama chetu na katibu mkuu kuzuia kufanya kazi pamoja na baadhi ya viongozi wengine na kutumia rasilimali zetu ambazo Chadema sisi ni wananchi wamechanga tukapata haya mambo na tukapata hizi mali. Tunataka kulahani hiki kitu, na pia tunaomba serikali ijue, tunajua kabisa Salum Mwalimu kwa sababu kati ya watu waliopeleka ile kesi alikuwa ni mmoja wapo akajiondoa. Leo hii amewekwa kwenye mpango wa vile vyama maalum Mwalimu pamoja na ACT na wao wengine wamewekwa kusindikiza bibi harusi aende kwenye harusi yake ya Novemba. Sisi tumekataa. Salum Mwalimu tunakujua, Chadema tumekaa na wewe, tukajua ulivyokuwa mnafiki. Arusha umefanya mikutano, tukisema habari ya bandari unatuzuia ukiwa naibu Zanzibar, tukisema kwamba Wamasai wanateswa unatuzuia kwa sababu ya maslahi yako. Lakini Arusha tulisimama kusema ukweli kwa sababu wana Ngorongoro walioteswa ni sehemu ya wananchi wa Arusha na wanachadema walikuwepo ndani mwao. Kwa hiyo ndugu zangu, tunataka kusema hii hali ya kisiasa mnayoiona hata ya mahakamani, watu wetu wanakwenda mahakamani wanapigwa. Mwenyekiti wetu wa chama Lissu anasukumwa na maaskari wanaomlinda mpaka wanamwangusha chini mahakamani. Tunaona kila siku viongozi wetu wa chama wanazuiliwa kwenda kusikiliza kesi. Kesi zinapandikizwa, viongozi wetu wakuu wananyimwa kufanya shughuli za chama. Aahirishe uchaguzi wa kesho kutwa, yeye aendelee kukaa madarakani. Sisi Chadema tutavumilia tuzipate reforms ili kila mmoja wetu hapa akigombea apate haki yake ya msingi. Na hii ni kwa sababu hata 2020 niwakumbushe kwamba mimi niligombea udiwani, gari yangu ilikatwakatwa, nilipigwa saa 9 nikiwa nimeshika kura ambazo zimebebwa na mtendaji wa kijiji pamoja na mwalimu ambaye alikuwa kwenye kituo cha Njeku, wakaninyang'anya simu zangu ambazo zina ushahidi jinsi kura zilikuwa zinaingizwa, wakaniumiza. Siku ya tatu ndio ninapata fahamu seliani nikiwa nimekatwakatwa, kama mimi mwenyewe nimekula mapanga, na bado kwenye kata yangu kwenye vituo vyote 30 nikashinda, pamoja na kuingiza kura 50 za rais, za mbunge na diwani nikashinda. Bado wakakataa kunitangaza, wakaenda kumtangaza mtu wa CCM halmashauri. Tunataka kusema kwamba no reforms no election. Sauti za Watanzania utakuwa unasikiliza sauti za nchi nyingine ambazo hatuelewi ni sauti za watu gani. Baba wa Taifa aliwahi kusema hata kama kuna watu wachache wasikilizwe. Sasa sisi Chadema tuko wengi kuliko CCM. Na juzi ni wazi kabisa kwamba tumekaa mpaka na baadhi ya wanasheria wengi wanasema Chadema sasa mmepata viongozi wazuri, mmepata mwenyekiti, makamu mwenyekiti na uongozi wa makao makuu ambao sasa unasikiliza na unatendea wananchi haki. Ongezeni bidii. Wapiga kura wengi sana ambao hata kama wana vitambulisho vya Chadema na hata kama sio wana Chadema, tumaini lao ni Chadema, na sisi tuko nyuma yenu. Nchi hii tumechoka miaka yote hii kuteswa na Chama cha Mapinduzi. Wanahitaji vyama vingine kama Chadema ambacho ndicho chama kikuu kuendelea kuongoza nchi yetu. Nirudi kwenye swala la tatu la Mheshimiwa Lissu. Ni kweli kwamba tumemwona Gwajima amesema Lissu aachiliwe. Gwajima ni mneki wa Chama cha Mapinduzi jamani, ni mchungaji, ni askofu. Kama Gwajima ameona kwamba Lissu anakosa, eti kwa kusema no reforms no election, kwamba tutazuia uchaguzi, tunazuia uchaguzi ili haki itendeke, ni kosa. Kama Kanisa Katoliki limesema haki na amani iwepo Tanzania na Lissu aachiliwe, jumuiya za kimataifa zimesema Lissu hana makosa. Hivi hii mahakama ambayo inasema Lissu ana makosa, ameshikiliwa na wanasheria wa serikali pamoja na mahakama, hawezi kuona kwamba taifa letu linaendelea kupata aibu? Kesi ya Lissu inamwaibisha rais, na tayari imeshaonekana Lissu amewekwa gerezani ili uchaguzi ufanyike kwanza, kwa sababu kama aliweza kumtoa Magufuli jasho, Lissu akazuiliwa kufanya kampeni, bado akarudi mikutano ya kama jemedari Magufuli, mikutano yake ilifunikwa na Lissu. Yaani unamweka Lissu hapa, ita wanachuo, ita watu wote, ita wafanyakazi wa serikali, Lissu wananchi watamfuata. Alafu angalia hiyo nyumi, angalia wingi wa watu unakuwaje. Ndio utajua kwamba watu wanampenda Lissu, kwa maana Lissu ni Mtanganyika, ni Mtanzania wa kweli ambaye ameamua kupigania watu wa chini na kukataa watu kuonewa na watu kuteswa. Kwa Mwalimu ambaye hajawahi gombea, Salum Mwalimu hajawahi gombea mahali kokote akashinda, hajawahi kuwa diwani ndani ya Chadema. Alienda kugombea udiwani nani ubunge Zanzibar akakosa.
Tulishamweka pale Kinondoni kugombea wakati wa kifo cha Akwilina. Akasaidiwa na chama kizima, bado wananchi wakamtera, hakubaliki, hana ushawishi, ni Mzanzibari ambaye hawezi kushawishi Wazanzibari ambao hawafiki milioni 2 au milioni 1. Kweli unaenda naye kwenye uchaguzi? Unaenda na uchaguzi na Mpina mgombea ubunge ambaye umemkata. Yaani hivi unategemea kwenda na Mpina kwenye uchaguzi kweli, ambaye anafahamika kwenye jimbo la Kisesa? Hivi vyama vingine sivitaji kwa maana ni vyama ambavyo vinatimiza wajibu tu kwa sababu vinataka vifahamike na maybe kuna mgao and what not. Mwachie Lissu airishe uchaguzi, tunakupa hata mwaka mmoja, weka hata mwezi mmoja mbele, tuweke reforms, nenda na Lissu. Ukipata 30% ya kura za Watanzania utakuwa umepambana. Mwachie Lissu. Lissu tunasema hana makosa, Watanzania tunaona Lissu hana makosa, Lissu anaonewa, na hii ni mipango tu. Na ukitaka kujua kwamba Lissu anaonewa, kwa nini kesi yake imepigwa tarehe? Ikapigwa tarehe hii, tarehe hii, tarehe hii, tarehe. Aibu kwa serikali, aibu. Mtu mmoja ameamua kujitetea mwenyewe. Mtu mmoja ameamua kujitetea mwenyewe pale mahakamani. Mpaka anafikia mahali mataifa, mabalozi, jumuiya za kimataifa zinasema kama huyu mtu mmoja kweli ndiye anakwenda kuwafundisha wanasheria wa serikali sheria, mnamshikilia wa nini? Mwacheni Tundu Lissu aendelee na shughuli zake. Na sisi tunamsemea kwa sababu ndiye mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania, Chadema. Mwacheni Lissu. Na watu wanamuombea kwa Mungu. Lakini wakati huo huo mjue kabisa kwamba Watanzania wako wengi. Na mnamtesa Lissu, lakini kuna Watanzania wako kazini. Kazi ziko nyingi. Kuna wengine wanamwamini Mungu, kuna wengine wana mambo yao ya kuamini imani zao, itikadi zao, ushirikina wao na mambo mengi. Na tunaamini imani zote zinafanya kazi. Kwa hiyo ninyi mjiulize ni kwa nini viongozi wa kitaifa wanakufa, watu wanashangilia. Kwa sababu kifo ni kifo tu. Tuliambiwa na mkuu wa nchi, kifo ni kifo. Ndugai amefariki. Tumemuona mkuu wa wilaya akisema ni kijiji kimoja tu kimeshangilia. Hicho kijiji kina watu wangapi? Sio kwamba yote wa serikali sasa hivi akifa, badala ya wananchi kuhuzunika kiongozi wetu, mpambanaji wetu amefariki, utashangaa watu wanashangilia, watu wanakufa. Kwa sababu kifo ni kifo tu. Hatumuoni. Alichukuliwa kwenye gari jamani. Hakuna hatua zimechukuliwa. Tumemuona mkuu wa teki, katibu mkuu wa teki, mchungaji askofu amepigwa pale Dar es Salaam, mkasema alikuwa mlevi. Tumeona Soka na wenzake wamekwenda kuchukua pikipiki yao polisi serikalini, sehemu sahihi. Sasa hivi yule mtoto haonekani kwa sababu aliamua kupigania taifa lake. Mwambie IGP atuletee huko Soka aliko, kaenda wapi? Matwe waishtakiwe, watuambie hawa watu wanawapeleka wapi. Niende swala la nne, ni kipindi cha utulivu. Tunahitaji sasa hivi Watanzania muwe watulivu kidogo kidogo sana. Chama ngazi ya taifa inaenda kutoa utaratibu ni jinsi gani ya kuzuia uchaguzi. Mwaka wa tofauti na miaka yote, chama kinakwenda kutoa maelekezo kwa sababu sasa hivi tunaungwa mkono na CCM, wameungana na sisi. Na ukitaka kujua ni kweli, hata juzi baada ya Arumeru Mashariki pale kusema Nassari ameshinda, ile timu nyingine imegeuka, imekuja kuniambia wewe ndiye mbunge wetu, tutakuchangia fedha, tutakupigia kampeni, tutaipitisha Chadema kwa maana ina maendeleo. Hata Nassari mwenyewe wamemkataa. Nimekuja nikawaambia ninashukuru kwamba mnatusapoti, lakini tunataka tukwambie kitu kimoja tu. Na nikawaambia hivi kwamba chama hivi karibuni na Watanzania watulie, tutaendelea kutoa msimamo wetu. Sio tu kwa sababu Polepole amesema, sio tu kwa sababu amesema Gwajima, sio tu kwa sababu amesema viongozi wengi wa CCM ambao wameumizwa. Watu wengi wako nyuma ya Chadema ikisema hivi no reforms no election. Na ukitaka kujua ni kwa nini hatuendi kupiga kura. Na juzi na jana amesema vizuri kabisa Gwajima boy, Askofu Gwajima, jembe kabisa, mwanaume kabisa, mwana CCM halisi, Mtanzania, Mtanganyika halisi, amesema hivi, ngoja uone ni watu gani wanaenda kupiga kura. Amechambua piga kura wote, achia watu wasali. Ndio ujue kabisa kwamba una muda wa kukaa na kuponesha na kujenga taifa letu kwa kukubali reforms. Kwa hiyo muda kidogo sana chama kitatoa utaratibu. Lakini niende kwenye swala la pili kutoka mwisho. Baiskeli amenunua nani? Hizi baiskeli za SSH 2530 nyingi za makontena. Mimi kule kwangu naziona ambavyo tunaona zinaendeshwa siku mbili za Wachina, vitako vinang'oka. Hizi pikipiki zilizotolewa ambazo zime namba ni moja. Ya tumeona magari madogo Tumeona haya ma VX, tumeona magari ya watu wa kawaida. Na waziri wa mambo ya ndani atuambie, afu IGP toka tuambie hivi kiusalama, hizi namba moja zinatumika kwa magari nchi nzima, zinatoka wapi? Ni magari ya Kitanzania au sio ya Kitanzania? Je, wamevunja sheria au hawajavunja sheria? Tunajua gari linatoka kwa namba moja. Gari moja linatoka kwa namba moja nchi nzima. Hii ya kwako ya magari mengi, unakuta kuna Corolla, unakuta kuna ST, unakuta kuna nini, unakuta kuna mpaka, yani kuna mpaka Fuso nimeona imepita mahali imeandikwa hivi. Magari yakifanya uhalifu utajua ni namba hipi. Ukiliangalia kwenye mtandao, polisi unatesa polisi, unatesa trafiki kujua hili gari limekamata watu au limeiba, limefanya uhalifu, limesafirisha bangi, limesafirisha mihadarati. Hili gari ni la nani? Yani hivi, ambie viongozi wako watoke basi waeleze maana ya haya magari, kwa nini yako mengi. Mimi ninataka kusema wana Arusha wameniambia, mwenyekiti wetu, peleka maoni yetu kama msemaji wetu. Hivi vitu vinatukera. Vinatukera kabisa. Na nimeongea kwa mifano mingi na nimetoa vitu vingi ili tuelewane. Ili hiyo mifano mwende tu huko duniani muiangalie chaguzi za CCM zinasemaje, je, hizi baiskeli zipo, haya magari yapo, hivi vitu vimekaaje, uchaguzi wa CCM ukoje, watu wanasema nini, na watu wa Chama cha Mapinduzi pia wengine wanasema nini. Haya ni baadhi ya mambo ambayo sisi wana Arusha leo tumesema tuyaseme kwamba no reforms no election. Na Arusha hatuko tayari kuwa wasindikizaji wa watu Ikulu. Na tunasema Chadema Arusha na baadhi ya wananchi wa Arusha na baadhi ya wana CCM walionituma wanasema hawako tayari kusindikiza watu Ikulu. Wao wanachotaka ni reforms ili uchaguzi uwe mzuri. Na nimueleze mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, mwaka gani wa uchaguzi nchi imetulia, utafikiri hakuna hata harusi ya mtu anayeoa. Kimya. Yani ni unashangaa ni mwezi wa 8, yani bado miezi miwili, nchi imenyamaza, imeparalyze. Nchi imeparalyze, utafikiri hakuna uchaguzi. Kinakuletea aibu. Na bahati nzuri waliokuja huko ni wale watu ambao walikuwa wapiga dili hapa Chadema, tukatemana nao. Wamekwenda kuunga genge lao huko, watafuta ugali, wako huko. Sisi tunataka tukwambie ili nchi ipendeze na jumuiya za kimataifa zifahamu Tanzania kuna uchaguzi. Twende kwenye reforms, mwachie Lissu, achia haki itendeke ili watu wakafurahie nchi yao, waone uchaguzi mzuri wenye nuru, wenye mwanga, ili watu waende wakachague watu wao. Uchaguzi reforms zikifanyika. Kama hakuna reforms, no election. Na ukitaka kujua hakuna uchaguzi, ndani ya chama chako wapiga kura hawajafika 50%. Na nimesema hapa, nimesema kwa data kabisa, nikisema jimbo la Arumeru Mashariki wamepiga kura watu wasiozidi 7,000, na wapiga kura walikuwa ni 19,000. Kama tu chama chako hakipigi kura, nani anaenda kupiga kura? Watanzania Arusha hatupigi kura. Hata kama mkiziiba, tutapata rais ambaye hana mamlaka ya kuongoza watu. Utakuwa ni rais jina, ukienda mahali huoni watu. Kutakuwa na waziri ambaye akiita watu, watu wanasema hamna kitu hapo. Utakuwa na mbunge ambaye hata akiita watu, watu wanamwambia kwamba wewe sio mbunge, wewe ni mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, Arusha tunasema no reforms, no election.